Maneno ya kusema rais wetu ni dikteta, na kwa sababu ni dikteta, yale anayoyafanya anahesabia zaidi vitu, anashughulikia kuendeleza vitu kuliko kuendeleza watu. Hayo nimeyasoma zaidi kwa kuelezwa, kwa sababu katika uzee huu kuingia kwenye mitandao kila siku na kusema wamesema nini, muda sinao, ila wako watu wema ambao wananiambia yanayoandikwa kwenye mitandao. Kama kuna swali la dictatorship, ningependa wataalamu hao wanaotuelezea mambo hayo wajue kwamba kunaweza kuwa na dikteta na dikteta. Natoa mfano tu mdogo. Katika kipindi cha vita kuu ya pili, walikuwepo viongozi wawili ambao waliungana pamoja, Hitler na Mussolini kutoka Italia. Hitler kutoka Ujerumani, na kwa asili yake alikuwa Muaustria, sio Mjerumani halisi. Hao wawili ulimwengu uliwaweka katika classification hiyo ya madikteta. Lakini kuna dikteta Hitler ambaye hatusikii alitenda mambo gani mazuri isipokuwa kwamba aliua Wayahudi zaidi ya milioni 6. Huyo ni moja. Mussolini, pamoja na kwamba alijiunga katika kundi moja na Hitler, atakumbukwa daima kwamba kutokana na kazi yake na bidii yake aliondoa balaa la malaria katika mji wa Roma. Sasa wote hao wanaitwa madikteta. Nani dikteta? Wanaongelea juu ya kushughulikia vitu kuliko kushughulikia watu. Ni watu gani ambao hujawashughulikia unapotunza wagonjwa, unapoleta tiba, unaposomesha watu, alafu uambiwe kwamba hujashughulikia watu, unashughulikia maendeleo ya vitu? Ni lugha ambayo haiwezi, kwa akili zangu za kizee siwezi nikaielewa. Siwezi nikaielewa. Utakuwa umemshughulikia mtu pungufu kiasi gani kama unamfanya mtoto wake na mjukuu wake waende shule? Ipi utalifanya liweze kuonekana na kuhesabika kama kushughulikia watu? Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, asante kwa kutuita. Katika uzee ningeweza kuwa nimeanza kuchoka kuketi zaidi ya masaa mawili ulipokuwa unaongea, lakini nataka kukwambia siri kwamba sikujisikia kuchoka licha ya uzee. Hatungeongeza nusu saa au saa moja, ningekuwepo, nisingekuomba msamaha ili niweze kutoka nje.
Nimefurahi. Imenidhihirishia wewe ni kiongozi wa aina gani, na tunamwomba Mwenyezi atujalie viongozi wa aina yako wengi zaidi. Kwa maana hii kwamba rais wetu ni mtendaji kazi, lakini hawezi akafanya yote peke yake. Anahitaji wawepo watu kulia na kushoto, juu na chini yake, ambao wako pamoja nawe. Na kwa kitendo cha leo, kwa maelezo uliyotupatia, wewe naweza kukuhesabu moja kati ya wasaidizi bora wa Rais Magufuli. Tunapomwombea Mwenyezi Mungu Rais Magufuli aendelee, tunakuombea na wewe na vijana wa aina yako muendelee. Tunajiuliza baada Magufuli atakuwepo nani? Mkiwepo kama wa aina yako wengi, mimi nisingekuwa na shaka kwamba tutakuwa na watu wa kuendeleza kazi inayofanya. Asante, naomba nimalizie hapa. Asante kwa kutuita, na viongozi wa dini asanteni kwa kufika. Mungu awabariki.